Tumeomba mataifa makubwa kushirikiana na mataifa ya Afrika ambako pia uchumi wetu uko chini kufanya kazi kwa pamoja ili kuwezesha nchi zetu za Afrika ikiwemo Tanzania kuisupport katika kuhakikisha kwamba uchumi wake unarudi kwenye nafasi yake. Na kama ambavyo mmeshuhudia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye pia alipata nafasi ya kuzungumza kwenye mkutano mkuu uliofanyika nchini Marekani na baadhi ya mataifa makubwa ikipitia mashirika makubwa kama IMF ambayo pia ilileta mkopo wa nafuu usiokuwa na riba ili kujaribu kuweza kurudisha athari za uchumi ambazo zimeipata nchi yetu, ikiwemo na ujenzi wa madarasa kwa ajili kwenye shule zetu ambako vijana wengi wapo, lakini pia ujenzi wa vituo vya afya ambako vijana wetu ambao wanapata madhara ya kiafya wanapata matibabu. Na tumeendelea kutoa wito mashirika mengine duniani kushiriki pia kwenye mchango huu wa kuwezesha nchi za Afrika ikiwemo Tanzania kusaidiwa kurudisha uchumi wake pale ambako vijana wataweza kushiriki kila mmoja kuingia kwenye sekta za kiuchumi. Tumeendelea pia kuhamasisha Umoja wa Nchi za Afrika kuichukua hii kama ajenda ili iweze kujadili namna bora ya kurudisha uchumi kwenye bara letu la Afrika, na nchi Tanzania kama memba wa Umoja wa Afrika nayo pia itaingia kwenye mjadala huu ili kuwezesha kupata mbinu na namna mzuri ya kurejesha uchumi wetu wakati huu wimbi hili la nne ile ambako linakabili baadhi ya nchi nchini kwenye bara la Afrika lakini na duniani kote, kuona namna mzuri wanaoitumia katika kuwezesha kurudisha uchumi wao kwenye eneo hili. Tumeonyesha kwamba bado tunahitaji kuungwa mkono kwenye jitihada zinazochukuliwa hapa nchini katika ujenzi wa miundombinu itakayosaidia Watanzania wakiwemo vijana kushiriki kamilifu katika kuleta uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia na uchumi wa jumla katika wa kitaifa, ili kulifanya taifa letu lirudi kwenye nafasi yake ya kiuchumi.